Kocha Mkongo aivusha Yanga nusu fainali, awataja Musonda, Mayele awapa kazi. Kwa sasa ukimgusa shabiki yeyote wa Yanga tu atakwambia kwa jeuri niache. Hii ni kutokana na chama lao kuongoza kundi D la kombe la shirikisho Afrika na ligi kuu bara kwa mpigo, lakini sasa wameongezwa mzuka baada ya kocha mkongomani kuitabiria kutinga nusu fainali. Yanga ni moja kati ya timu zilizofuzu robo fainali ya michuano hiyo ya CAF licha ya kuwa na mchezo mmoja mkononi, na sasa inajiandaa kwenda kukamilisha ratiba ya kuvana na TP Mazembe ya DR Congo. Lakini wakati ikifurahia kutinga hatua hiyo, ikiwa ni rekodi kwa Yanga tangu iliposhiriki hatua ya makundi ya michuano ya CAF kuongoza msimamo na kutinga hatua ya juu, kocha aliyewahi kuinoa na mwenye rekodi zake Afrika Raoul Shungu ameitabiria kufika mbali zaidi. Shungu aliyeinoa Yanga iliposhiriki makundi ya ligi ya mabingwa Afrika kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1998 amesema kwa mziki aliyouona anaiona sio kufika robo fainali bali inaweza kabisa kwenda nusu fainali. Shungu amesema kinachoipa jeuri Yanga ni ubora wa soka linalocheza ikiwa na mbinu za kisasa zaidi, na kocha wa sasa wa timu hiyo Nasreddine Nabi amethibitisha ubora kwa jinsi alivyotengeneza timu imara uwanjani. Kocha huyo amesema safu ya ushambuliaji ya Yanga inayoongozwa na mshambuliaji na winga aliyowahi kuwanoa AS Vita Fiston Mayele, Jesus Moloko na Mzambia Kennedy Musonda inafanya kazi bora na kuibeba, na nukuu maneno yake. Namuona Fiston Mayele ameendelea kuwa bora, lakini Jesus Moloko yuko katika kiwango bora. Nilisema tangu mapema wakati wanakuja hao wataipa nguvu kubwa Yanga, lakini nimemuona na yule mshambuliaji wa Zambia Musonda. Hawa kwa pamoja wanaifanya safu ya ushambuliaji ya Yanga kuwa na nguvu kubwa. Nawafuatilia sana Yanga. Hivi karibuni niliangalia mechi yao na TP Mazembe, hata ile aliyocheza na timu ya Tunisia ya Monastir hapa nchini Tanzania pia nayo nimeiona. Wanacheza vizuri, wanashinda kwa ubora wa mbinu za uwanjani. Hii ni nzuri sana. Wana timu bora ambayo inaweza kufika mbali hata zaidi ya nusu fainali, amesema Shungu. Kuhusu kocha wa Yanga, Shungu amesema hivi na nukuu maneno yake: kocha wao anaonekana amefanikiwa, mtaji mzuri kwake, ana wachezaji bora, lakini lazima tuheshimu kazi nzuri kwa jinsi alivyoiunganisha timu na kucheza kisasa sana, amesema Shungu. Shungu ambaye ni kocha mkuu wa AS Vita amesema Yanga kuanzia robo fainali haitakuwa changa kwa kuwa ina wachezaji wazoefu waliocheza zaidi ya hatua hiyo. Yanga itaifuata TP Mazembe Alhamisi ijayo itakayovaana nayo kukamilisha ratiba Aprili 2 mwaka huu jijini Lubumbashi. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.